Ikichukuliwa kuwa njia pekee muhimu ya kumkomboa binadamu kimaisha, baadhi ya jamii nchini zimekuwa zikitumia fedha katika sherehe badala ya kuwekeza katika elimu. Kijiji cha Mfumbwe mkoani Morogoro ni mfano wa jamii ambazo zinashindwa kuipa elimu kipaumbele chake katika kujiletea maendeleo. Robert Bayungu amefika kijijini Mfumbwe kujionea hali halisi.
Pamoja na elimu kuwa urithi pekee hapa duniani, lakini kwa shule ya msingi Mfumbwe hali hiyo imekuwa ni kinyume chake, kwa kuwa shule hiyo ina darasa moja tu la kudumu na kuifanya sera ya elimu inayosema shule ya msingi inatakiwa kuwa na madarasa 14 kutokukamilika ipasavyo, na hali hii inamfanya mwalimu mkuu wa shule hiyo kuiomba serikali kuwasaidia kumaliza majengo mawili yaliyojengwa kwa nguvu za wazazi wa kijiji hicho.
Huku tunajitahidi kupitia serikali ya kijiji kuwashauri wazazi pale wanapoweza kutusaidia, wanatusaidia. Mfano kuna ujenzi wa madarasa mawili hapa ambazo ni nguvu za wazazi na wahisani wachache. Ya madarasa mawili sasa hivi yafikia kwenye upande wa linta. Sasa nilikuwa naomba serikali kama itawezekana watusaidie hata kumalizia kule juu.
Azam TV imefanya jitihada za kutafuta uongozi wa kijiji hicho ili kujua ni mikakati ipi ya wanakijiji wa kijiji hicho kukabiliana na tatizo hilo la ukosefu wa vyumba vya madarasa katika shule hiyo.
Mpango mzima wa shule ni kweli nguvu za wananchi wamejitahidi kama mlivyoona kwenye mazingira ya shule, yale maboma ya madarasa mawili ni kwa nguvu za wananchi kuhamasisha kuona shule hali yake imekuwa mbaya sana. Tutaendelea tena kutumia nguvu za wananchi katika kuongeza tena maboma angalau mawili.
Wanafunzi hawa wa shule ya msingi Mfumbwe wakiwa hawana viatu, wengine wamevaa makobasi, wengine wamevaa yeboyebo, lakini wazazi wamekuwa wakilalamika kwamba watoto wao hawapendi kwenda shule. Lakini vitu vinavyochangia mtoto kutokupenda kwenda shule viko vingi. Wazazi wanasemaje kuhusiana na swala la wanafunzi hawa kutokuwa na viatu?
Wazazi kusema kwamba kuchangia masuala kama ya harusi, ngoma na nini, kweli hilo swala sio zuri, na watoto huwa wanafeli kutokana na sisi wenyewe wazazi hatuwajali.
Unatakiwa ujali sana mwanafunzi kwa sababu ni nguvu kazi ya baadaye. Utakapojali ngoma kuliko kumjali mwanafunzi utakuwa umekosea. Ili wazazi nao nasema wanatakiwa wajirekebishe.
Watoto hawavai viatu. Atakuwa mzazi hana uwezo wa kununua viatu, lakini kuhusu mambo ya shughuli, ukimwambia mtaa fulani kuna shughuli, yuko lazima akope hata 10,000 hata shilingi ngapi ili aende kwenye shughuli, lakini mwanae anashindwa kwenda kuvaa viatu.
Elimu ni ufunguo wa maisha. Elimu ni mwanga wa maisha. Hii ni shule ya Mfumbwe yenye umri wa takriban miaka 39, ili hali shule ikiwa na darasa moja tu la kudumu na madarasa mengine mawili ambayo kwa kweli hali yake sio nzuri. Nikiripoti kutoka hapo Mfumbwe, Morogoro vijijini, Robert Mayungu, Azam TV.